Chuo na nini ya, lakini ambacho siwezi kusahau ni kwamba actually ndo relationship ambayo iliniweka kwenye wakati mgumu zaidi kuliko relationship zangu zote. Alikuja kuolewa, aliolewa na mimi nilikuwa sijui, haikuniambia hata kuhusu harusi yake wala nini, nakwambia hakuniambia. Alafu alikuwa ni mdogo, ni mzuri, yani she was very very beautiful, yani very beautiful. Kashawahi kuniambia long, long distance inamtesa na nini. Kwa hiyo nilikuwa naendaga Mwanza ni kila baada ya wiki mbili, kila weekend, kipindi hicho nilikuwa sina show weekend, kila weekend za after 2 weeks naenda zangu Mwanza, nachukua pipa. Kwa hiyo katika watu ambao walitumia mshahara wangu vizuri ni pamoja na yeye. Ni pamoja na yeye. Ilitesa hiyo, ilitesa sana. Pale Clouds pale kuna corridor juu pale kwenye ile balcony. Nilikuwa naenda mwanzo narudi, mwanzo narudi, mwanzo narudi, mwanzo, iliumiza sana.
Millard Ayo ana
Mipango yangu yote ya kutangaza na vitu vingine kama hivyo.
Millard Ayo alipata mkasa ambao ulitaka kuyagharimu maisha yake.
Na katika kupenda penda safari kwangu nikiwa mdogo, nikiwa darasa la 4, nilipata ajali mbaya sana ya gari. Tulikuwa wanafunzi tunasafiri kishule kwenda Ngorongoro na Serengeti. Tulikuwa tumekodi magari mawili ya jeshi, gari moja Leyland DAF lilipata ajali, nilikuwemo mimi ndani, na tukaanguka sehemu inaitwa Malanja Cross Ngorongoro, sehemu moja ilikuwa ya hatari sana, sijui kama sasa hivi wameirekebisha, na nilipoteza rafiki zangu wanne. Na ukiangalia kwa mfano usoni kwangu kuna alama moja iko hapa. Hii alama ilitokana na, unajua mabasi ya zamani yana chuma zile za katikati za kushika, za abiria kushika, ukiwa unatembea unaweza ukashika zile chuma katikati kwenye corridor pale. Sasa ile chuma ilikatika pale chini, ilikatika wakati gari inabiringika, kwa sababu ilikuwa ni tulianguka kwenye bonde la ufa. Kwa hiyo wakati inabiringika ikakunjika, ilivyokunjika ikanikuta kwenye kiti nimekaa. Kwa hiyo ikanibana kwenye kiti. Kwa hiyo nilibanwa kwenye kiti na huku ndo kulikuwa kunacheza tu. Kichwa kilikuwa kimebanwa kwenye kiti nyuma. Na wengi nikiwaambia hivyo wanajua ilikuwa ni tukio langu pengine limechukua maisha yangu kabisa, kwa sababu ilikuwa ni hatari sana. Na hata wakati naenda kutibiwa palikuwa pana shimo kabisa, nilikuwa nashika na shimo kabisa. Kwa hiyo katika kupenda penda kwangu safari nikiwa mdogo ndo hilo tukio likanikuta.
Malezi ya baba wa Millard Ayo yalikuwa ya ukali, ila urafiki ulikuwepo kati yao.
Uhusiano na babangu mimi haukuwa mbaya, isipokuwa tu babangu alikuwa ni mkali. Nadhani labda hivyo ndo, hicho ndo kitu pekee ambacho kilikuwa kina nani sana kati yetu. Lakini babangu mimi alikuwa rafiki yangu pia vile vile, kwa sababu wakati anauza mgahawa mimi nilikuwa naenda kumsaidia. Hata Jumamosi na Jumapili siku nyingine nilikuwa naenda naye sokoni Tengeru, kwa sababu Jumamosi ni siku ya soko Tengeru, Jumamosi na Jumatano. Kwa hiyo wateja wanakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa naenda naye kumsaidia. Na mimi kazi ambayo nilikuwa namsaidia ni kuosha vyombo ama kuserve, kupeleka chakula mezani, kutoa vyombo na kufuta meza. Hiyo ndio kazi nilikuwa namsaidia sana. Na nilikuwa naenda naye mara nyingi sana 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 sana. Tukio ambalo siwezi kulisahau, ambalo nilipigwa sana na babangu. Mamangu akiwa anakuja nyumbani anasahihisha madaftari Jumapili, kumetulia. Baba pia naye hakuwa ametoka siku ya Jumapili, alikuwa nyumbani. Sasa mama alipoona mama anasahihisha madaftari, akamuuliza ni darasa la ngapi? Akaambiwa na ni darasa ambalo mimi nipo. Na kwa sababu ni shule ambayo ilikuwa inahusisha watoto wengi sana kutoka kijijini tunapokaa, baba alikuwa ana watoto wa marafiki zake ambao anawajua wote. Kwa hiyo kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Sara Sakaya. Alikuwa anafaulu sana darasani, sana sana, ni miongoni mwa waliokuwa wanafaulu sana. Na babangu alikuwa anapenda sana kutoa mfano kunilinganisha mimi na yule Sara. Kwa hiyo ilitokea mama anasahihisha, akakuta Sara amepata nadhani ilikuwa ni 10 ya 10, mimi na 2 ya 10. Sitasahau hiyo siku. Mzee alinipiga sana sana, alikata matawi, kuja alikuwa ananichapa, anichapi na fimbo, ananichapa na matawi. Ilikuwa noma sana. Alinipiga sana sana. Sitaisahau hiyo siku. Katika kitu ambacho mimi hakikuwahi kutokea kati yetu ni kugombana na wadogo zangu kwenye utoto.
Tulikuwa fresh sana. Kwa sababu tulikuwa tuna mission moja. Kuna mdogo wetu mmoja ambaye alikuwa anasikizwa sana na baba, afu alikuwa hamuogopi baba. Sisi tulikuwa tunamuogopa baba kwa sababu ni mkali. Kwa mdogo wetu wa mwisho anaitwa Ivan. Tulikuwa tunamtumia sana kupiga pasi kwenda kwa mzee. Tukitaka kitu labda tunamtumia yeye, anaenda yani kwa mzee anachukua pesa muda wote. Umeona? Sio kwamba baba alikuwa hatupendi sisi au hatujali, lakini kwa sababu kale katoto ka mwisho kale kalikuwa ni kadogo pia. Kwa hiyo somehow mzee alikuwa anaona kama aka sio kaharibifu au sio nini. Kwa hiyo alikuwa anamtumia sana Ivan.
Millard Ayo alifaulu na kuingia sekondari. Aliahidiwa fursa ambayo ilimfanya asifikirie tena kuhusu masomo na mitihani.
Wakati nimemaliza darasa la saba, kufaulu kwenda form 1 nilifurahi sana, kwa jambo la furaha sana. Lakini pia wakati niko form 4 mjomba wangu alicheza kitu kinaitwa green card. Ni package ambayo ukiishinda bahati nasibu unakwenda Marekani na familia yako, unaenda kuishi na kufanya kazi. Na mimi nilikuwa nazimia Marekani kinoma noma, yani nilikuwa mimi uniambie kitu kuhusu Marekani. Kwa sababu nadhani Marekani walijibrand vizuri kupitia muziki. Muziki wao, wanamuziki wengi tunawatazama huko ni wa Marekani. Zangu wadogo mashangazi wanajua mimi naenda Marekani, kwa hiyo cheze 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 na yeye huyu. Cha mwisho mwisho huyu anaondoka. Bana, vitu vikaja vikabadilika. Mpaka siku ya pepa sijaondoka kwenda Marekani wala nini, afu sikusoma. Yaani nilikuwa najua tu anytime naondoka, anytime nanyanyuka. Ile nadhani ilichangia mimi kufeli form 4. Sababu sikusoma, nilikuwa naenda zangu Marekani. Kwa hiyo nilipofanya pepa la form 4 ile kwa unyonge kabisa, nikachukua 4 yangu ya mwisho kabisa. Yaani nilipata division 4 ya mwisho kabisa. Na masomo ambayo yalinisaidia ambayo nilipata D2 ni Kiswahili na Kiingereza basi. Nyingine zote nilipata F. Mimi sikuwahi kupata nafasi ya uongozi shuleni kusema kweli. Sekondari sikuwahi. Hata umonitor sikuwahi kupewa. Sikuwahi kupewa. Labda kwa sababu nilikuwa ni mdogo kuliko wote, wanafunzi wote, lakini pia labda kwa sababu ni mtundu mtundu pia wakati mwingine. Lakini nilibahatika tu kupendwa na watu wengi kwa sababu nilikuwa napenda muziki, na mimi nilikuwa nasikiza radio sana, nasikiza sana Clouds. Nikifika huku shuleni nawabitia stories za Juma Nature, stories za Afande Sele, muziki, ngoma mpya nini. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wananipenda, hata wale wakubwa wa darasa, yani nilikuwa sionewi kusema kweli. Niliwahi kupenda wasichana wawili, mmoja alikuwa anaitwa Irene, mwingine alikuwa anaitwa Salma. Salma. Na ambaye nilimpenda sana, wote niliwapenda sana actually. Irene wakati nimemwandikia barua, moja barua. Sekondari hapo juu. Kamwandikia zangu barua nini, alinijibu vibaya sana. Alafu wakati huo alikuwa anapendana na jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Wilfred, ambaye alikuwa ni kiranja. Na kwa kaka mkuu nadhani. Mimi wakati huo imagine ni mdogo. Yule Irene yenyewe wote wamezidi umri. Kwa hiyo alikuwa kama katoto kaka sijui vipi, unajua zile. Sasa iliniharibia feelings kinoma noma. Kwa hiyo Irene nilikuwa nampenda sana. Salma pia nilikuwa nampenda sana.
Baada ya kufeli masomo ya kidato cha nne, Millard Ayo alitamani kufanya kazi zilizokuwa zikifanywa na wajomba zake.
Mimi nilikuwa na ndoto za kuwa fundi TV, kutengeneza madishi na antena, kutengeneza deki, redio, kuirekebisha, ndio ilikuwa ndoto yangu. Na ilikuwa ni ndoto yangu mimi kutokana na kuwaona wajomba zangu wamefanya hiyo kazi na wamefanikiwa. Wajomba zangu walikuwa wakija kutusalimia kijijini, wanakuja na magari, anakuta anafuga njiwa, ananipa hela, ananiambia kaongeze njiwa, wakati huo ananipa shilingi 10,000. Unajua 10,000 hadi leo ni kubwa. Sasa imagine wakati huo. Kwa hiyo wajomba zangu wote wote walikuwa wanaishi maisha mazuri, nikienda mjini kwao wanaishi vizuri, wana magari na nini. Kwa hiyo ikani inspire sana, nikawa nataka niwe fundi TV na redio na kufunga madishi. Na kweli hata nilipomaliza form 4 nilikwenda chuo na nikasoma chuo pale, chuo ambacho pia ilikuwa kinamilikiwa na mjomba wangu. Nikasoma mambo ya kutengeneza TV na nini. Nikaanza hata kuingia mtaani kwa ajili ya kazi. Lakini mamangu baadaye alikuja akabadilisha mawazo, akaniambia bwana, hapana, huku inabidi uondoke. Kwa hiyo.
Nikakatisha ndoto yangu ile, lakini pamoja na hayo kuingia mtaani haikuwa rahisi kama wewe ulidhani. Actually, sikuwahi kupata hata senti 5 ya hiyo kazi. Sikuwahi kuona matunda. Ya, kwa baada ya hapo mama akanikatisha nisiendelee. Nikaletwa Dar kwa ajili ya kuja kurudia form 3 ili nifanye tena mtihani wa form 4 nifaulu. Kwa hiyo nilikuja Dar nikakaa almost mwaka mzima, kwa sababu kuanzia mwezi wa kwanza mwaka uliofuata sana nikasoma tuition. Nilikuwa nasoma tuition pale Azania pale. Kwa hiyo nikasoma pale tuition kwa Mwalimu Yengela. Nikasoma tuition ili sasa nijiandae kurudia form 3. Nikaja nikapata shule mwezi wa 9. Nikasoma shule mwezi wa 9 Mbezi Beach. Mwezi wa 9 mpaka wa 11. Baada ya hapo, sababu safari ilikuwa ni ndefu sana, nilikuwa mimi nakaa mkoa mwingine nasoma shule mkoa mwingine. Nilikuwa nakaa mimi Kibaha Pwani, nasoma Mbezi Beach. Na hamna shortcut hapo katikati. Lazima utoke Kibaha uje Ubungo, Ubungo uchukue daladala ya Mbezi ya Mwenge, Mwenge uchukue ya Mbezi Beach. Mzunguko ulikuwa mkubwa sana. Na nikawa nalazimika kutoka Kibaha nyumbani saa 10 kamili, wakati mwingine saa 9:30, kwa sababu unajua ukiwa mwanafunzi pia kupata nani daladala ni shida. Kwa hiyo nikitoka saa 10 angalau ndo naweza kufika shuleni saa 1 kasoro. Kwa hiyo nilisoma kwa miezi miwili na nilikonda sana, kusema kweli nilipungua kinoma noma. Kwa sababu hata ile yenyewe ukisema utoke labda shuleni saa 9 kufika nyumbani labda hata ile kishule shule ki wanafunzi wanafunzi daladala shida, labda saa 12 saa 1 unafika umechoka kinoma. Unaona hiyo? Ukisema ufue labda shati kwa ajili ya kesho na nini, uandae vitu vya kesho, ukisema ndo ule usome, unatakiwa tena uamke saa 9. Nadhani mzunguko ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo
Mama yake mzazi.
nilivyorudi likizo ya mwezi wa 12 nyumbani Arusha, nikakuta kuna mjomba wangu mmoja alikuwa anaitwa Gabriel ambaye alikuwa ametoka Marekani, amekuja amerudi nyumbani. Akamwambia mama, akaniuliza anko, anko vipi? By the way anko alikuwa rafiki yangu toka niko mdogo. Yaani hajajua mimi nitakuja kuwa naye, lakini alikuwa my best friend. Sekondari mimi nilikuwa nakosa ada. Ananiambia njoo chukua ada. Naenda nyumbani kwake Arusha mjini, Majengo, nachukua ada ananipa. Sasa aliporudi kutoka Marekani, akaniambia, nasikia umerudia tena form 3 tena baada ya kumaliza form 4 umepata 4 umerudia form 3 tena. Ni kweli? Nikamwambia ni kweli anko. Mamangu alikuwa mkali sana. Mimi niligombana na mamangu kuja kumrudisha form 3. Hatukuongea nadhani sijui 2 weeks. Yaani nilikuwa nimekasirika, nikamwambia mama unarudisha shule, mimi sitaki kurudia tena kusoma shule sekondari. Nataka niende chuo. Ni bora unipeleke kwenye chuo cha utangazaji kwa sababu utangazaji naupenda pia. Sasa mama akawa ni mkali sana. Mjomba aliporudi kutoka Marekani akaniuliza vile, mimi nikamwambia anko, kusema kweli mimi nimerudishwa kwa lazima tu shule, lakini sio kwamba kitu napenda. Kweli kweli mama yuko pale. Mjomba sasa alivyoongea na mama akamwambia mama, kama mtoto anasema mmemlazimisha, usimlazimishe mtu shule, hebu msikize anataka nini, hebu tuambie mimi anataka nini. Nikamwambia anko, mimi sasa hivi nipelekeni kwenye chuo cha utangazaji, nataka kusoma chuo cha utangazaji. Kweli kweli. Uzuri ni kwamba mama alimsikiza sana yule, na anamsikiza sana yule mjomba. Kwa hiyo haikuwa ngumu. Yaani nilimshukuru Mungu sana siku hiyo. Na namshukuru sana yule mjomba mpaka leo. Kwa sababu labda kama sio yeye mimi ningechelewa sana kufikia ndoto zangu. Kwa hiyo wakaondoka siku ile ile wakaenda mjini kutafuta chuo, wakapata chuo. Mimi jioni mama amerudi nyumbani mwenyewe ananiletea fomu ya kujiunga na chuo. Nikajaza fomu, nikaenda zangu chuo.
Yaani yeye ilikuwa ni likizo, ameenda hakurudi tena. Tunaulizia mtoto yuko wapi, tukaambiwa ameamua kwenda kusomea uandishi wa habari shule tena, ndio basi. Na baba yake mdogo of course alikuwa anampa support, na sisi pia tukirudi pia tulikuwa tunafuatilia maendeleo yake. Lakini mtoto tena tulivyosikia kwamba ameamua tena hivyo, tukawa hatuna jinsi, kwa sababu haya ni mambo ya familia kule. Inawezekana labda yeye mtoto aliona kwamba amependa zaidi kwenda kwenye uandishi wa habari.
Na mtihani wa kujiunga na chuo nilipiga sijui 90 na ngapi. Yeah, nikatusua nikaingia. Nikasoma chuo mwaka mmoja East Africa Training Institute Arusha mwaka elfu, hiyo ni 2000 sasa na nne. 2004, yani ile mwanzoni mwa mwaka ndo nikajiunga na chuo. Akanipa ile 2000. Wakati huo nauli ilikuwa ni shilingi ngapi? Elfu kumi na ngapi sijui. 10,000 na elfu kabla karibia 20,000. Yani nikaja zangu Kwa hiyo mimi nilikuja Dar, hali yangu ya uchumi haikuwa nzuri kabisa. Na nilifikia kwa mama mdogo kidogo, nikaenda baadaye nikahamia kwa babangu mdogo Kibaha. Kule kule nilipokuwa nakaa mwanzoni wakati nasoma sekondari. Na pia kilichonisaidia mimi wakati nimerudia shule ile mwaka 2003, yani hivyo nahisi kwa sababu sasa hakunijibu vizuri kusema kweli. Ananiambia kwanza ni mdogo sana. Umaliza shule, rudi kanenda sisi tu kwanza hatuna nafasi za kazi kwa watu kama wewe. Yaani alinijibu vibaya, sio labda alikuwa amekasirika na mambo mengine sijui. Yeah, so nilipata wakati mgumu sana. Siku hiyo niliumia vibaya mno. Niliumia kinoma, yani katika kutafuta zangu kazi sikuwahi kuumia mpaka machozi yalinitoka kwenye redio ya dini. Wakati huo pia kumbuka, mimi nilikuwa na kiredio fulani nimekinunua kidogo kidogo kama ki flash vile viredio vile. Nikawa nasikiliza redio, naanza frequency ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo nasikiliza. Kwa hiyo leo naweza kusema labda leo nasikiliza labda 88.5. Hii ni redio lakini sijui iko sehemu gani, lakini iko Dar. Kwa hiyo kazi yangu mimi ilikuwa ni kuangalia redio ina mtangazaji tu pale akisema ikitangaza labda kutoka Kurasini Dar es Salaam, najua hii redio iko Kurasini, naibuka Kurasini kwenda kuomba kazi. So wakati na search nilisikia redio moja inatangaza kutoka Kurasini inaitwa Wapo Radio FM. Kwa unajua kuipata redio ndani ya Dar ni ngumu, lakini akisema Kurasini najua Kurasini nikifika nikiuliza, sababu redio ni maarufu lazima. Kwa hiyo tulikuwa wanajua iko sehemu gani kwa wiki. Kwa wiki ndio napewa shilingi 10,000 kwa wiki anasema. Kama umefanya kazi kwa muda mrefu kwa uaminifu. So baada ya kuniambia vile, basi nikamwambia hamna shida, mimi nitapambana.
Mimi niko ofisini, Millard ananipigia simu. Mama, nikamwambia sema mwanangu, mama amenikubalia nianze. Nikamwambia asante Yesu. Basi mwanangu ujitahidi. Akamwambia mama, yani leo leo nimekuwa kwenye kakona fulani hivi na kadawati kangu, acha mama nianze kazi. Basi ikawa inaenda hivyo, asubuhi tunaondoka wote, tunafika pale Shauri Moyo, yeye anapanda basi la kuelekea huko Kurasini na mimi naenda zangu City Center.
Sasa nikaifanya ile ikawa ni kama kazi rasmi. Bado nakaa Kibaha kwa babangu mdogo Ismail Ayo. Nikawa natoka asubuhi.